Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, miongoni mwa masomo ambayo tuliyosoma ni somo linaloitwa Ajisamuna, kwa maana miili yetu. Na hii Ajisamuna tulisoma Ajisamuna namba 1 na tukasoma Ajisamuna namba 2. Hapa tukakuta kuna vitu vinavyoitwa al-ususiya. Naona tutakwenda kutazama kidogo hapa. Sasa mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha aya ya 20 katika Suratul Luqman, wakasema hii imejaa ilmu al-ahya, ilmu ya biolojia. Tunakwenda vizuri eh? Wakasema aya hii imejaa ilmu al-ahya, kwa maana ilmu ya biolojia. Kwa nini? Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hali ifuatayo. Allah anasema alam tarau anna Allaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batinah wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah anasema alam tarau, hivi hamkuona nyinyi wanadamu, hamuoni nyinyi wanadamu, anna Allaha, hicho kinachotakiwa nyinyi kuona ni nini? Ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sakhara lakum, amekudhalilishieni sana. Nafikiri mnakumbuka katika fani ya sarfa tukisema sakhara asluhu sakhara, hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fihi alkha'u litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara sakhara. Thumma uskinat kha'u alula faudghimat kha'u fil kha'i fasara sakhara yusakhiru taskhiran. Tunakwenda vizuri eh? Sasa hivi alam tarau, hivi hamuoni, hamkuona nyinyi wanadamu, anna Allaha, ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala sakhara lakum, amekudhalilishieni sana kwa ajili yenu nyinyi wanadamu, ma Ilam lilmilki, yani amekudhalilishieni muwe ni wamiliki nyinyi wanadamu. Ma fi samawat, vyote Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviweka wapi? Huko mbinguni. Wa ma fil ard, na vingi katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka wapi? Ardhini. Hamuoni kama Mwenyezi Mungu amevifanya kuwa dhalili kwenu? Si mnanielewa vizuri hapo? Lakini wa asbagha alaikum ni'mahu dhahiratan wa batina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaenezeni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena neema iliyo dhahiri. Kuna neema ambayo mtu unaiona wazi wazi, wala hauhitaji tafsiri wala maalumati, ipo neema ya dhahiri. Lakini wa batinatan, na ipo neema ya ndani kabisa. Hapo panahitaji ilmu. Sasa uwe na maarifa, uwe na ilmu, uwe na tafiti za aina mbalimbali, ndio utaiona neema ya Allah iliyo ndani, kwa maana iliyojificha katika hali za aina kadhaa. Tunakwenda vizuri hapo? Sasa Mwenyezi Mungu alipoyasema maneno haya, anatoa tahadhari, kwa sababu anajua kuna watu matango pori kwao ndio mpango mzima. Anatoa tahadhari. Allah anasema wa minan nas, na miongoni mwa watu wanaojifanya wanajua, man, wapo ambao yujadilu fillah, wanaleta mijadala mingi sana inayomuhusu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bighairi ilmin, lakini hawana ilmu yoyote ya kumjua Mungu. Kwa mijadala wanaongoza, lakini hawajui chochote kinachomuhusu nani? Mungu mwenyewe anasema hivyo. Wapo baadhi ya watu wanapenda mijadala, lakini wanachojadili ilmu ya Mungu hawana. Ye mwambie ndevu tu ndio elimu yake. Hii ni hatari. Wala hudan, tena anajadili wala ana muongozo wowote wa kiilmu. Yeye ana muongozo wa maneno tu. Umirna bitibaa, tumeamrishwa kufata. Bas bas, ndio ilmu hiyo. Ilmu kweli iwe hivyo? Wala hudan, wala muongozo, hana muongozo wote wa kiilmu. Ukimwambia kwa nini tunachinja tusile hivyo hivyo, hana majibu sahihi. Mkaramisha karamisha karamisha karamisha, haram haram, bas. Haiendi hivyo bwana. Lazima tuambie kwa nini tunachinja, na kwa nini tukichinja tusianzie huku, kwa nini tunaanzia hapa? Zipo sababu za kiilmu na mwongozo. Tunakwenda vizuri. Lakini wala kitabin munirin, na wala hao wanaojadili wala hawana utaratibu wa kujua vizuri kitabu Qur'an. Tena kitabu ambacho munirin, hii ni natu liismi qablahu, ni sifa ya jina la kabla yake. Wala hawajadili kwa kufuata Qur'ani inavyosema, tena Qur'ani yenyewe kwa nuru yake. Kumbe Qur'ani inatoa nuru eh? Unajua kuna kujadili kwa Qur'an bila kujua nuru ya Qur'an. Sasa wapo baadhi ya watu wanajadili Qur'an bila kuwa na nuru ya, ndio hatari iko hapo sasa. Ndio tunakaa kwenye vitu vya ovyo ovyo, upuzi upuzi, ujinga ujinga. Sasa tulipokuwa tukisoma aya hii, mashekhe zetu walituambia aya hii imejaa ilmu ya biolojia. Naomba tuende vizuri sasa hapa. Kwa kitokea mtu kaisha shiba matango pori huko, anakuambia biolojia haifai, ni masomo ya kizungu, mrehemu. Mwambie Allahumma ighfir lahu warhamhu waj'al maskanahu fil janna. Mwenyezi Mungu mrehemu huyu kashakufa, na ujalie makazi yake yawe peponi. Msamehe tu huyu, hajui anachofanya. Maana Waislamu hatuombeani mabaya, hata kama tumetofautiana kimitazamo, tunaombeana mazuri tu katika hali za aina kadha. Ingawa wapo baadhi ya watu wao kikuona wewe una ndevu Sheikh Ahmad, basi unaonekana katika watu ambao wanaonekana wako nje ya Uislamu wewe ni namba moja. Kwa nini? Kwa sababu una ndevu. Si yule Rick Ross naye atakuwa nani wakati huu? Ndio ukweli ulivyo. Au wale kina mababa Christmas, mababa Christmas, si mababu Christmas wale. Unawaonaje wale? Wana ndevu zinafika kwenye sasa wale nao vipi? Ndevu jamani ni sunna, haina shida kabisa. Lakini ni sunna Kama ikiwa ndevu ni sunna kwa maana ya kutofautiana na Mayahudi. Haya, Mtume anatuambia jamani, achieni ndevu, msijifananishe na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wananyoa ndevu, wanaacha sharubu. Haya, hivi sasa sharubu zenyewe wananyoa na ndevu wanaacha, wanafanana na Waislamu. Hapo mnatuambiaje? Kwa hiyo tukiacha ndevu, hamuoni kama tunafanana nao? Sasa kama lengo ni kwamba tuache ndevu ili tusifanane nao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi tunasema kunyoa ni sunna, kuziacha pia ni kwa sababu katika uhai mzima wa Bwana Mtume Muhammad, kama angekuwa hanyoi, hizo ndevu zilikuwa na urefu wa kiasi gani? Ukweli ndio uko hivyo, kama hanyoi zilikuwa na urefu wa kiasi gani? Lakini kama ukiambiwa urefu wake ilikuwa ni kama kiganja kimoja hiki cha mkono, maana yake alikuwa anafanyaje? Sasa kunyoa maana yake ni nini? Sasa ni wakati gani inatakiwa tunyoe, ni wakati gani inatakiwa tuziache? Pia hii inatakiwa ifahamike jamani. Kwani mwanajeshi akiacha kuvaa kombati ndio atakuwa hakuwa mwanajeshi kwa sababu hajavaa kombati? Sasa kuna watu wako hivyo, akishakuona wewe huna ndevu, wewe sio Muislamu sasa, wewe sio Muislamu, sio mtu wa sunna, wewe sio mtu wa sunna. Wakati yeye ana sunna nyingi afanyi. Yeye ana sunna ndevu tu. Qiyamul lail hawafanyi wengi tu katika hao wanaoita watu wa sunna hawafanyi kabisa. Sheikh anajifichia nini? Ile ni ibada ya kujificha, unafanya mwenyewe na Mola wako, ndio anapojifichia. Yaani ukweli ni kitu kigumu sana jamani. Kama we mwenyewe mtu wa sunna alafu muongo, sasa sunna hiyo ya ndevu inasaidia nini? Tuseme tu ukweli, tuseme ukweli. Katika waoga ambao ni waoga kuoa mke wa pili, wa tatu na wa nne ni wao. Ndevu nyingi, ana mke mmoja, mtu wa sunna huyo. Na zipo sunna nyingi, sunna za kutembea peku. Mtume kuna baadhi ya siku alikuwa anatembea bila viatu. Mmemwona nani sasa anauisha sunna? Alafu mwambia sisi ndio tunaishi vile walivyoishi masahaba. Uongo mtupu. Sahaba walipanda punda, wewe unapanda gari. Sasa ndio uko sawa sawa na Mtume? Tuseme tu ukweli jamani, kinachotakiwa tufate pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tapo tuwezesha. Wewe ukifanya sunna ya ndevu ni kitu kizuri, mwingine akifanya sunna ya kuoa wake wanne ni kitu kizuri, mwingine akifanya sunna ya sawa ya kutembea peku ni kitu kizuri, na sunna zingine. Kwa hiyo tuwe hivyo. Sasa mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha somo hili, yani aya hii, wakasema ndani yake imejaa ilmu za biolojia. Wakasema katika hali ifuatayo, wakasema tadhummu tis'ata furu'i asasiyatin ala al-aqal. Wakasema ilmu al-ahya, kwa maana ilmu ya biolojia imekusanya takriban matawi makuu ya aina 9 ala al-aqalli, kwa uchache. Mashekhe zetu wakatuambia aya hii inaeleza ilmu ya biolojia, na ndani ya ilmu ya biolojia ina furui, kwa maana matawi ya ilmu ya biolojia yapo 9 alal aqalli. Hiyo ni kwa uchache, manake anaweza kuzidi hapo kwenda katika aina nyingi zaidi. Tunakwenda sawa? Ya kwanza, mashekhe wakatuambia katika jambo ambalo Qur'ani inatutaka tusome nje ndani vizuri kwa umakini wa hali ya juu, ilmu alkimia alhayawiya, kwa maana ni ilmu maalum, ni katika milango ya ilmu ya biolojia, masala kimia alhayawiya. Kimia alhayawiya maana yake nini? Nyinyi kwa lugha zenu, tunajaribu kuandika pia kwa lugha zenu ili mjue kabisa hichi tunachokisema kumbe ni masomo ya Kiislamu na sio ya kizungu kama jinsi ambavyo baadhi ya watu wanafikiria. Tukisoma ilmu alkimia alhayawiya, maana yake tunasema biochemistry. Biochemistry maana yake ni masomo maalum ya kuona namna gani sasa tutaweza kupata madawa ya aina mbalimbali ya kuwatibu viumbe walio hai. Maanake kumbe Qur'an inatufunza lazima tuwe na madaktari. Qur'an inatufunza lazima tuwe na madaktari. Sawa? Hii tunaposema ilmu alkimia alhayawiya ambayo ni biochemistry ni nini? Kimaarifa pale Ghazali Tumefundishwa dirasatul mawaddi lasasiyati allati tushakkilu minha alahya, ya kwamba ni masomo maalum biochemistry, kwa maana ilmu alkimia alhayawiya. Hii ni nini? Dirasatul mawaddi alasasiya ni masomo muhimu sana yanayochunguza zile mawadi zilizokuwa muhimu. Tukizungumzia mawadi tunazungumzia mambo yafuatayo. Moja, tunazungumzia maadini mbalimbali. Mbili, tunazungumzia protini za aina mbalimbali. Tatu, tunazungumzia hormonat, hormones za aina mbalimbali na mengine mengi kabisa, allati tushakilu minha alahya, ambayo hutengeneza kutokana na hayo ilmu ya biolojia. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo kumbe Qur'an Allah alivyosema ametudhalilishia vilivyo mbinguni na ardhini. Allah anataka tusome ilmu al-ahya, ilmu ya biolojia, ambayo ilmu ya kwanza ni ilmu al-kimia al-hayawiya, biochemistry, ambayo ni ilmu maalum kwa ajili ya kuchunguza viumbe hai na kujua namna ya kusuluhu matatizo yao kwa kutumia madawa ya aina mbalimbali. Allah anatutaka mimi na wewe tusome. Hizi darsa zipoje? Hili ndo jambo la msingi. Leo tunaeleza kama dondoo, alafu tutaanza darsa moja baada ya nyingine. Na wallahi tukipata fursa ya kuisoma Qur'ani katika utaratibu huu, hatupati fursa ya kukaa tunabishana katika upuuzi wa kijinga kupita maelezo. Wakati wepo katika biolojia, shekhe, utakumbuka masala nianze kubishana nani kuhusiana na habari za ndevu? Nianze kubishana nani kuhusiana na habari za kutikisa kidole au kunyoosha kidole? Yaani unaona kabisa, yani tulivyopangwa na matango yalivyokaa kichwani, tunatolewa katika reli makusudi kabisa. Hii ni hatari ndugu zanguni. Allah atujalie kila la kheri. Lakini aya hii kwa mujibu wa mashekhe zetu namna walivyotufunza, wakasema ndani yake kuna ilmu nabat, kuna ilmu ambayo inahusiana na masala ya mimea, yani ni katika sehemu ya ilmu za biolojia. Ilmu nabat, kwa maana katika lugha zenu tumeandika kwa lugha zenu ili pia mjue kumbe ilmu hii ndio ile iliyofundishwa ndani ya Qur'ani na sio ya kizungu kama wanaofikiria baadhi ya watu. Hii inaitwa botani. Sawa? Botan au batan kwa namna utakavyoweza kutamka ni ilmu nabati katika furui au matawi ya ilmu ya biolojia katika hali ya aina kadha. Allah anataka tusome ilmu ya mimea. Sawa? Hii botan ni nini? Dirasatu nabati wa zaraa, ni darsa au masomo yatakayokufanya we kuijua mimea mbalimbali, lakini kadhalika na kilimo cha hiyo mimea yenyewe. Qur'ani inataka tuyasome haya. Leo nani anasoma katika vyuo vyetu haya? Kaenda wapi akasoma ilmu nabat, akasoma masala ya ilmu ya botani, dirasa mbalimbali zitakazomfanya yeye ajue sasa mimea aina zake ina nini na nini, lakini kadhalika na kilimo. Nani anasoma haya? Tunapeleka wapi? Sisi tuambie ndevu tu ndio kitu cha maana sana kwetu. Hii ni hatari jamani. Hatukatai, ni sunna adhim kabisa, lakini kwa nani? Hii lazima tuelewe. Sawa. Lakini kadhalika ilmu ya tatu ndani ya furui za ilmu ya biolojia, ilmu al-ahyai al-khalawiya, kwa yani ni ilmu ambayo inaelezea masala ya chembe chembe hai katika viumbe hai. Chembe chembe hai kwa viumbe hai ni katika ilmu albiolojia, katika ilmu ya biolojia. Tunakwenda vizuri. Qur'ani aya ya 20 katika surati Luqman imetutaka tuyasome haya kwa umakini wa hali ya juu biidhnillah. Sasa kwa lugha zenu ili tuwaeleze, ukisikia ilmu al-ahya al-khalawiya ni ilmu gani? Ni cellular biology.
Cellular biology ni ilmu maalum, dirasatul mukawanati alkhaliya alkhalawiyati alasasiya lilkainati alhayya, ni darsa mbalimbali zinazotafiti na kuchunguza vizuri kabisa uwepo wa zile chembe chembe, sawa, tena chembe chembe ambazo alasasia zilizo muhimu sana lilkainati alhayya, kwa ajili ya viumbe wenye uhai. Lazima tuwe na uchunguzi. Ndio maana tukishafanya chunguzi tukabaini chembe chembe hizo zilizo hai kwa viumbe walio hai, uwepo wake itafanya uhai kuwa upo. Qur'ani inatuambia tuchunguze katika hali za namna hiyo. Ni ilmu al-ahyai al-khalawiya, ni ilmu inaitwa cellular biology. Ni muhimu sana watu waisome, sio kizungu, ni taaluma iliyo ndani ya Qur'an. Zote hizi tumeacha ndugu zangu, na kwa kuwa tumeacha taaluma hizi tukawaachia wazungu, sasa wanasoma leo, wanaitawala dunia, na sisi tumebakia tunashika mkia. Na Mwenyezi Mungu anatuambia sisi tutakuwa watu wa juu sana ikiwa tutamcha yeye nani. Kwa hiyo hata ukimwona mtu anapromoti kwamba yeye ni mtu wa sunna, alafu hali yake iko duni na yuko katika hali ngumu, maana yake kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo bado pale anaposema ndo yupo hajafikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tukimcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa juu hapa duniani na akhera pia tutakuwa wapi? Juu. Sasa ukimwona mimi mtu wa sunna alafu hali yake ngumu, dunia haijui iko mchana wala ipo usiku, alafu mimi ndo mtu wa sunna, mwambie we sio, kwa sababu Mungu ametueleza vigezo vya mtu wa namna hiyo inatakiwa aweje hapa duniani, awe yuko fiti na akhera awe vizuri, ndivyo inavyotakiwa. Lakini kwa kusema sema tu mimi mtu wa sunna, naishi walivyoishi sahaba, wewe unaishi walivyoishi sahaba kweli kweli? Sahaba wamepanda punda, wewe unapanda gari. Kwani punda hawapo? Si wapo? Mzee Rama, punda hawapo? Sasa kwa nini iwe naishi kama alivyoishi sahaba? Mimi kama alivyoishi sahaba na watu wema. Ukisikia kama alivyoishi sahaba na watu wema, maana yake nini? Maisha yao wameishi katika mambo gani? Si mnaelewa vizuri hapo? Wameishi katika dini, basi na mimi naishi katika. Lakini kwa kusema eti ndio vile vile kama alivyoishi, uongo, uongo kabisa. Sahaba wao wameishi Maka na Madina na Mtume Muhammad, wewe upo Tanzania, alafu sema kama walivyoishi wao, kama walivyoishi wao, tunatakiwa utoke Tanzania ahamia Maka na Madina, ndio utaishi kama walivyoishi. Sawa. Haya, alafu chunguza walikuwa wanakula nini? Mkate na nini na tende. Kuishi kwa kula hivyo hivyo. Leo unakula baga, unakula pizza, afu unatuambia kwamba oh, naishi kama walivyoishi wao. Acha kudanganya watu bana. We sema tunajitahidi alhamdulillah kwa kadri anavyoniwezesha Allah katika baadhi ya majambo naishi kama walivyoishi baadhi. Tunakwenda vizuri. Kwa sababu baadhi ya majambo ni nini? Nitaswali kama walivyoswali wao. Sawa? Kama, lakini sio kwamba mimi ndio kama, sio kweli. Mzee Sazo, wewe unaishi Dar es Salaam. Unaweza kuniambia sahaba gani alikuja kuishi hapa? Kwa hiyo ile kama ni uongo. Alafu sasa watu ambayo akili zao hazijafunguka vizuri, anaona kama ndio kweli yenyewe. Afu msisikize mashawa bida wana sumu kali. Wana maarifa, wana sumu. Mzee Sazo, unanielewa? Kwa hiyo hii ilmu ya nne ni ilmu al-bai'a. Kuna ilmu ya ecology sasa. Ecology hii ni dirasa tafauli alkainati alhayyat ma bai'atiha. Hii sasa ni darsa maalum za ule utendaji wa viumbe hai, lakini kadhalika ma bai'atiha, pamoja na mazingira yao. Viumbe hai utendaji wao ni nini na mazingira yao yapoje katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri hapo. Qur'ani nataka tuyasome haya. Ilmu al-bai'a, yani ilmu ya ecology ni muhimu sana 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 kuisoma ekolojia.
Ili kadhalika uwe ni mtu ambaye unajua tafauli lkainati lhaya, ule utendaji wa viumbe hai, maa baiatiha, pamoja na mazingira yake. Qur'an imetutajia wanyama wa aina kadha, imemtaja albighal, nyumbu, katajwa ndani ya Qur'an. Qur'an imemtaja ngamia. Qur'an imemtaja farasi. Qur'an imemtaja ng'ombe. Qur'an imemtaja mbwa. Qur'an imemtaja nguruwe. Wote hawa inatakiwa tufanye nini? Tafiti na mazingira yao itatuonyesha ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ilmu ya biolojia lazima tutapata manfaa katika hali ya kujua yale ambayo yanayowazunguka hawa wanyama. Kwa mfano, umebaini katika nyama ya nguruwe kuna baadhi ya wale wanaita al-askaris, minyoo hatari sana ambayo inaweza kuleta madhara na kusababisha kansa ya damu. Baada ya kubaini hilo, lile katazo la Allah kwa maana msile nyama ya nguruwe, hamlioni kama limekaa mahala pake? Biolojia inasemaje kuhusiana na minyoo hiyo? Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo hii ni ilmu albaia, yani ilmu ya ecology, dirasa tafauli alkainati alhayya ma baiatiha. Ni darsa maalum ambazo watu wanapoteza miaka hapa kusoma tu, kwa maana viumbe hawa hai na mazingira yao. Watu wanapoteza miaka kusoma habari za namna hiyo. Unapata wapi muda wa kukaa unabishana na Muislamu mwenzako, tena ubishi wa kitoto kupita maelezo? Kwetu kwa habari za ndevu, kubishana kuhusu maulid, mambo yani watu walishaachana nayo hayo, walishaona anapoteza muda tu, hayana faida yoyote ya msingi kwa nani, kwetu sisi Waislamu. Haya, sasa ukisema ndo tufuge, tumeshafuga, ndo tumepata nini sasa? Tuseme tu ule ukweli. Ni hatari shekhe. Lakini kadhalika kuna ilmu al-ahyai tatawuri, kuna ilmu maalum ya kujua namna gani wanajitengeneza wale viumbe hai au wanaumbwaje umbwaje na yeye muumbaji awa viumbe hai, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Hii ni ilmu maalum katika furui za ilmu ya biolojia. Qur'an nataka tusome haya katika hali ya ufasaha wa hali ya juu. Katika lugha zenu hii ilmu mnaita evolutionary biology. Evolutionary biology ndio mnaita hivyo. Mtanisamehe kama nitakuwa nimetamka vibaya, kwa sababu mimi hii sio lugha yangu. Labda kwenye Kiarabu huku ndo kwangu huku nitasoma kwa lugha hiyo. Najaribu kufanya hivi istimbat, yani kukuletea haya maneno ili ukiona ilmu al-ahya'i tatawuri, ili usipate tabu ukasema kizungu hicho. Ni ilmu zetu za Kiislamu zimeandikwa tu kwa lugha zao na wakazitafsiri kwa lugha hizo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala jalie kila la khair. Mashekh zetu wakatuambia hii al-ahya'u at-tatawuri ni nini? Wakatuambia dirasa hapa ni masomo maalum, masomo usuli al-kainati al-hayyat wa taghayyurat allati tatra'u alaiha abra zaman. Wakasema ni darsa maalum zinazochunguza usuli al-kainat, kule kupatikana kwa viumbe hai, wa taghayyurat, na mabadiliko, allati tatra'u alaiha, ambayo yanaweza kujitokeza kwa hao viumbe hai, abra zamani, kupitia muda. Yani muda unavyokwenda kuna baadhi ya viumbe hai wanabadilika. Kwa mfano, mwanadamu anapozaliwa, zile fiqaru, kwa maana uti wa mgongo, anakuwa nazo 33. Lakini huyu mwanadamu akishakuwa akawa mkubwa sasa, zile 33 zinapungua, zinabakia 26. Aya, zile tano zimeenda wapi? Zimeenda wapi? Kwa kunakuwa na mabadiliko abra zaman, kutokana na muda jinsi unavyokwenda. Hizi tano kwa mujibu wa tafiti zinazosema zinabadilisha, zinajifanya kuwa nyama, na hizi zinatengenezwa katika sehemu inaitwa al-ususuya.
Al-ususuya ni sehemu ya chini kuja katika sehemu ya hiki kimfupa cha kiuno kwa hapa chini. Sasa ndio inajitengeneza kuwa nyama zile tano, fikari zile tano, mbavu tano. Kwa hiyo zinabakia 20 na ngapi? Na 6, baada ya kuwa hizi tayari zimeshakuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri hapo. Lakini mtoto anazo nyingi zaidi kuliko mtu mzima, lakini kila jinsi anaozidi kuwa zinapungua hesabu yake katika hali za aina kadha. Kwa hiyo lazima hii ni dirasa maalum kabisa kwa ajili ya kujua viumbe hai wa taghayurat allati tatra'u alaiha abra zaman, na mabadiliko ambayo yanampitia mwanadamu kutokana na muda, namna unavyokwenda yanapatikana mabadiliko katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Qur'an imetaka tuyasome haya. Tukikaa hapa mtu akapoteza miaka 3 miaka 6 anasoma taghayurat, yani namna ilivyo mabadiliko kadha wa kadha. Je, unahisi anakuwaje? Kwa mfano mwanadamu anapokuwa kuanzia miaka 19 kwenda mbele, mwili wa huyu mwanadamu unapunguza siku, yani kila mwaka takriban asilimia 2 au 1 ya uzalishaji wa aina ya protini inaitwa alkolajini. Kolajini ni nini? Kolajini ikizalishwa vizuri katika mwili wa mwanadamu, ndio unamuona mwanadamu anakuwa kijana imara, uso softi kabisa, mwili uko softi, unasema huyu ni kijana. Lakini sasa uzalishaji wa protini hii ukianza kupungua, ndio utamwona mtu anapatwa tajaidu aljildi, mikunjo ya ngozi. Tunasema fulani sasa magharibi hiyo isha inamkaribia, anazeeka shekhe. Yaani uzee ndo unakwenda hivyo, ukitaka utazeeka, usipotaka faman yuammara fala yanju min alharam, yoyote ambaye atakayepewa umri awezi kuukimbia uzee shekhe. Uzee unao tu, ukitaka usizeeke kufa mapema. Wewe ushasikia nani kwamba kuna mzee fulani yupo ndani ya kaburi kwamba alikufa na miaka 15 afu sasa mzee Hamisi yupo kaburini, ushasikia hiyo? Wewe ukitaka usizeeke kufa haraka. Lakini faman yuammar, yoyote yule ambaye anapewa umri, fala yanju min alharam, uzee lazima shekhe. Kwa sababu kolajini shekhe inashuka siku baada ya siku, kwa lazima tu ngozi zitashuka tu ukitaka. Ndio hivyo hivyo, ukutaka ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ni darsa maalum zinatakiwa kuzisoma. Tupoteze miaka kwa ajili ya kusoma Qur'ani na tutaka tusome hivi. Tunakwenda vizuri ndugu zangu, eh? Haya, ilmu ya tano ni ulumul waratha, ilmu maalum kwa ajili ya masala ya mirath, urithi. Tunakwenda vizuri, ni ilmu ya biology. So urithi, mtu kafa na urithi mali zake. Tunakusudia nini? Hii ni genetics. Genetics maana yake ni dirasatu tawrith, ni darsa la kujua namna gani ya kuna vitu mtu anarithi kutoka kwa baba na kwa mama. DNA, alhamdu nawawi, wanaita hivyo kwamba ni asidi zenye yani za nyuklia. Sawa? Kwa hiyo sasa at-tawrith intiqalu sifati alqabila litawrith, yani usomee maalum darsa maalum la ni vipi zile sifa za urithi zinaweza kuhama kutoka kwa baba kwenda kwa mama, abra alkainati alhaya, kupitia kutoka katika viumbe walio hai. Mbuzi nao, mama wa mbuzi na mtoto na baba wa mbuzi, ili watengeneze ujauzito, kuna vitu vinashare kwa yule anayezaliwa, ili awe amerithi kwa baba huyu na kwa mama huyu. Na wanadamu ndo tuko hivyo hivyo, zile chromosomes 23 kwa 23. Tunakwenda vizuri, 23 natoka kwa mwanamke, 23 natoka kwa mwanamume. Hizi zinaitwa alwaratha, lazima kurithi katika hali za namna hiyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu angezaliwa ingebidi arithi kutoka kwa baba na arithi kutoka kwa mama, zile chromosomat. Sasa Mungu gani wa namna hiyo? Hakuna Mungu wa staili hiyo. Huyo atakuwa mtu tu au kitu kingine. Ndio ukweli ulivyo. Sasa kwa hiyo lazima tusome ilmu alwaratha, kwa maana masala ya nyuklia katika mwili wa mwanadamu, DNA na mfano hayo. Hii Qur'ani inataka tuyasome haya, genetics inatakiwa tuzisome hizi.
Katika mazingira kama haya, sawa. Kwa hiyo sasa mtu akisikia genetics akafikiria kwamba ni uzungu, ni Uislamu, wameandika kwa lugha zao. Kwetu tunaita ulumul warathia, sawa. Ulumul waratha tunaita ni ilmu za masala ya nyuklia katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda vizuri eh? Ilmu ya saba, ilmu alhayati aljuz'i. Lazima mtu awe na ilmu, asome ilmu ya viumbe hai, lakini sehemu moja moja. Kwa mfano, kuna mtu ame specialist katika masala ya moyo. Yeye ni specialist wa nini? Ni kiumbe hai, lakini amesomea kitu fulani tu, hicho ndo kakisomea. Qur'ani nataka tusome hivi, sawa. Katika lugha zenu mnaita molecular biology, sawa. Molecular biology hii inaitwa ilmu alhayati aljuz'iyya, yani ni ilmu kwa ajili ya viumbe hai, lakini sehemu fulani tu. Kuna mtu anasomea mifupa tu, kuna mtu anasomea moyo tu, kuna mtu anasomea jicho tu, specialist wa macho basi, ili mradi. Kuna mtu anasomea matumbo tu. Sasa hii ndio tunaita molecular biology, kwa maana ilmu alhayati aljuz'i. Tunakwenda vizuri? Ni ilmu zetu jamani, tumezitupa wapi? Tunazipeleka wapi? Kwa nini tunawapa watu ujiko katika ilmu ambazo ni za kwetu? Jamani, inakera sana hii. Dirasatul juz'iyati alhayawiya ni darsa za kusoma sehemu fulani fulani za viumbe hai, kwa maana mukawanatul hai, lakini kadhalika na vitu gani vinafanya uhai uendelee, lazima tujue. Tunasoma moyo na vyumba vinne, batinan wa adhintan. Katika hivi vyumba vinne vina maadini, yani Mwenyezi Mungu amehifadhi ndani ya moyo kuna maadini chuma kwa kiwango gani? Moyo una akili kwa kiwango gani na matashi? Lazima haya tuyasome vizuri. Una valvu ngapi moyo? Zikitanuka kunasababishwa nini? Zikisinyaa kunasababisha nini? Lazima tuyasome haya, ni masomo yetu. Lakini watu wanasema uzungu. Kwa nini? Kwa sababu tu watu walitazama wakaona kabisa, lau darsa hizi Waislamu mtaachiwa mzisome vizuri, dunia ya kwenu, akhera ya kwenu. Sasa tunaenda vizuri eh? Lakini ilmu alfizia, ilmu namba 8 ni ilmu alfiziolojia, ni ilmu ya physiology. Sawa. Tukizungumza ilmu ya physiology ni nini? Dirasatun wadhaifi alkainati alhayya wa a'dhaiha, ni kusoma kazi za viumbe hai hawa wa a'dhaiha, sawa, na zile a'dhai zake. A'dhai maana yake vijisehemu vyao, kazi ya viungo hai, kwa mfano ya viumbe hai. Kwa mfano tuzungumze kazi ya alkhalaya dimaghia, chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Kazi yake ni nini? Zimegawanyika katika makundi kadhaa. Zipo chembe chembe ambazo zinazoshughulika na masala ya nini? Zinashughulika na masala ya wai, utambuzi, sawa. Na lau kama zile chembe chembe kanuni zake Mwenyezi Mungu ameziumba hazifi wala hazizaliani tena, zinabaki hizo hizo ulizokuwa nazo na ndio zitakwenda nazo mpaka unakufa. Kwa sababu zingekuwa na tabia ya kuzaliana, ndio mtu ingekuwa kila baada ya muda fulani zile zimekufa, basi na kumbukumbu na utambuzi wote unapotea. Unaanza na kujifunza kutembea kama mtoto mdogo tena, inua mguu, inua mguu, kwa sababu huna tena unacho kijua. Lakini Allah ameziweka hizo chembe chembe zinabaki kuwa hai tiwala hayati, maisha yako mazima. Naona Allah subhanahu wa ta'ala, hizi zote zinatakiwa watu wafanyeje? Wasome katika ilmu alphysiology, ilmu ya physiology. Tunakwenda vizuri. Lakini kuna ilmu alhayawan, kuna ilmu ya wanyama sasa wanaita zoology. Zoology dirasatu alhayawanati wa sulukiha, ni kusoma kuhusiana na wanyama na taratibu zao. Tuliona tuna darasa tuwahi kusoma la swala. Swala tukamwona kwamba katika viumbe wanachekesha kidogo, swala yumo. Swala yeye akiamka asubuhi, swala mbuzi, yani ile mnyama pori ndio nakusudia. Maana naweza nikasema swala mwingine akajua Allahu Akbar, sikusudii hiyo. Sasa yule swala ana vituko kidogo. Ukifika jioni Madume huwa yanajikusanya mbele ya majike, yanajikusanya wale majike wanakaa kama watakuwa 30, 40, 50. Basi sasa wale madume wanawazunguka wale majike, kwa maana wanafanya ulinzi. Ingawa ulinzi wenyewe wa kipumbavu, akitokea simba bado au nani yule duma. Tulisoma An-Namir, chui, tulisoma Ghazali Muslim, tabia za chui ni hatari Sheikh. Sasa wale wakishakaa pale wanasubiri ile alfajiri, usiku ule wao walinzi wanalinda, na wale wanawake wanaamini kama pale wanalindwa na vidume. Sasa ikifika asubuhi ile alfajiri, wanaamka wale vidume, panaanza vita pale, inapiganwa vita ya kufa mtu, madume wanapambana. Wakishapambana wale, inatakiwa apatikane mmoja mwenye nguvu ambaye anaweza kuwadhibiti wale wote. Akishapatikana mmoja mwenye nguvu, basi siku hiyo sasa yeye inakuwa kazi yake ni moja, ni kuhakikisha yani anatembea na wale majike wote kwa kutwa nzima. Ye kazi yake ni hiyo tu. Vijana wanasema anagonga, yani anagonga wale wote wale. Umeona? Sasa baada ya pale, hao wengine wanachokifanya wao wanakula kwa hari sana, kwa sababu wanajua maadamu yule katushinda leo na siku yake yote anatumia kwa jambo hilo, maana yake muda wa kula kwake ni mdogo. Kwa hiyo hatakuwa na nguvu kesho ya kupambana. Kwa hiyo hao wengine wanakula kwa juhudi, kwa jitihada kubwa ili wawe na nguvu. Wakishakula sasa, kesho yake ikifika tena zinaanza tena. Kwa hiyo atakayeshinda tena ndo anatawalia lile. Sasa unaona kama vituko hivi. Sasa kwa hiyo miongoni mwa ilmu ambayo tunatakiwa tuisome ilmu alhayawan, ilmu za wanyama. Sawa? Zoology ambayo ni dirasatul hayawanat wa sulukiha, yani zile ni masomo maalum kuhusiana na wanyama na taratibu zao. Wapo wanyama wakali, ukijua taratibu zake hakudhuru. Hakudhuru. Najua ni muda gani na taratibu zake zipoje, naweza kumsogelea kwa hali gani, hawezi kudhuru. Sawa? Ndio Qur'ani katika suratu Al-Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, ananukuu yaliyosemwa na Nabii Suleiman bin Daud, ulimna mantiqa tairi, tumefundishwa lugha ya ndege. Hapo ametajwa ndege, lakini kusudio ni wanyama wote. Kwa hiyo ukisoma hizi unaweza kujua yani tabia ya simba, njia zake, taratibu zake. Unaweza kujua tabia ya mnyama fulani, lakini unaweza kujua madhara yake, faida zake na mfano wa hayo. Kwa hiyo hii ni ilmu ambayo Qur'ani inataka tusome. Tuulizane tu jamani, kweli haya tunayasoma? Tunayasoma kwa nini? Sisi tuambie kubishana tu, ubishi wa kipumbavu ule, yani uliopitwa na wakati. Yani kwanza mimi nashangaa, yani watu wanabishana kuhusiana na habari za ndevu. Wallahi yani nashangaa mpaka leo bado wako huku hawa. Bado hapo gizani kiasi hiki. Anaifuga na afuge. Shida nini? Shida ni nini? Eti tunakutana sote msikitini, Allahu Akbar, tunaswali. Kwa kuwa wewe una ndevu wewe ndio wa sunna. Sio kweli. Alafu ukimaliza kuswali hatukuona hata unaswali rakaa mbili za sunna. Unachukua viatu vyako na wahi kwenye biashara zako. Alafu wewe ni mtu wa sunna. Usidanganye sisi. Wewe ni mtu wa ndevu kwa sababu zipo. Zingekuwa inatakiwa uzitafute wala hata usingezitafuta. Huu kweli ndio uko hivi. Ukitaka kulijua hilo, wenyewe si msikitini tunakwenda baada ya kumaliza kuswali. Tazama wale wote ambao tunazo ndevu. Mimi sinazo hizi hapa. Angalia baada ya sala ya faradhi, ni wangapi wanaoswali swala ya sunna? Hakuna kabisa shekhe, hao wawili wenyewe wapo. Baada tu asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, anachukua mfuko wake wa viatu huyo. Anazo ndevu za maana tu, mtu wa sunna huyo. Tazama ni wangapi wanafunga Jumatatu na Alhamisi, wangapi? Tazama ni wangapi wanasimama swala za usiku, wangapi wanawake wawili, watatu mpaka wanne, wangapi? Anatafuta pa kujifichia. Hiyo ukioa mke wa pili wa tatu, hiyo inatakiwa kwanza uwe na uwezo.
Uwezo gani? Nani kasema maneno ya namna hii? Sisi tuna wake watatu, tuna uwezo gani? Si wa kawaida tu eh? Kwa hiyo mambo yako hivyo. Tembea peku ni sunna Sheikh. Hatukuoni, alafu naishi kama alivyoishi Mtume. Sio kweli Shekhe, unadanganya watu. Na hilo tu tendo la kudanganya ni uongo, yani ni kitu kibaya zaidi kuliko hata hicho unachokitegemea. Mtu anajua sana nafsini mwake, anajua sasa mimi kuna moja mbili tatu sifanye, lakini kwa sababu nina ndevu mimi ni mtu wa sunna, sunna, sunna. Haiko hivyo. Inshallah nasema haya ndugu zanguni kwa kuwazindueni. Mimi najua ndevu ni sunna, na ndio maana mimi mwenyewe nazo hizi hapa. Hizi. Sasa wewe ukitaka paka niweke paka huku siweki. Mimi zangu zitaishia hapa tu. Zinatosha sana. Inshallah. Mwisho tu niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Insha Allah, na utupe kheri, ufungue vichwa vyetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu nakuomba utunusuru kutokana na fikra mgando hizi, na utunusuru pia ya Allah ya Rabbal Alamin kutokana na matango pori ambayo watu wameshapandikizwa na wakaona ndio Uislamu wenyewe na wakajihisi kwamba wao ndio watu wa peponi na wengine ni watu wa motoni. Hii ni hatari. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.